Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana waandaji wa wiki hii ya CSO kwa kunialika kushiriki hapa kwa niaba ya serikali, lakini zaidi kwa heshima ambayo mmenipa ya kuniita mgeni rasmi. Sijawahi kufahamu maana ya neno mgeni rasmi, lakini nashukuru kwa heshima hiyo. Na mimi kama sura zangu mbili, kwanza kama mwanataaluma, lakini pia kama mwana azaki. Rais umesema tusiite azise. Ninashukuru kwa sababu naamini kwamba uwepo wa asasi na uwepo wangu hapa ni fursa muhimu sana ambao hutokea mara chache kwa serikali na hususan viongozi wa kisiasa kukutana na some of what I call the finest minds in the country. But also as a government minister and a politician, especially from the ruling party, it is such a great opportunity to listen to critical and constructive, hopefully, criticisms. This forum provides such a rare opportunity where a government can be engaged critically and be criticized with all the sincerity. These days, you don't get such opportunity easily. Kwa hiyo sisi tukikaa huko nje, kule nje tunapata malalamiko na sifa. Na wakati mwingine malalamiko hayo na sifa hizo sio za kweli sana. Lakini tunaamini tukikaa na nyie utapata ukosoaji ambao ni ukosoaji wa kweli, na hata ukitokea umesifiwa unakuwa umesifiwa kiukweli na kiuhalisia. Fursa hiyo siku hizi sio kubwa sana. Jambo la pili, nataka niwapongeze kwa muundo wa mwaka huu wa ufunguzi. Na waandaji waliponiambia kwamba hutakuwa na hotuba ya kufungua, utakuwa tofauti kidogo, utakuuliza maswali, nikasema hii sasa inaweza ikawa ile kama nilivyofanya kwenye PhD viva yangu nini. Lakini ni nzuri sana kwa sababu ukweli ni kwamba inakuwa na uhalisia pia. Kwa sababu mara nyingi ukiitwa mgeni rasmi, bahati mbaya sana, na hotuba unaandaliwa. Na wanaokuandalia ni hao hao waliokualika. Kwa hiyo ukifika hapo unajifanya unatoa hotuba, kumbe unasoma maneno yao. Halafu anakupigia makofi, anajipigia makofi wenyewe. Kwa sababu hotuba ni ya kwao. Kwa hiyo mimi nadhani hii ya leo ni nzuri sana kwa sababu tutakuwa na fursa nzuri ya kuweza kushirikiana. Na la mwisho niwaletee salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyofahamu, waziri unapoenda sehemu lazima uage na upate ujumbe wa Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo niwaletee salamu hizo, na kwamba kwa niaba yake na kwa niaba ya serikali niwahakikishie kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitakuwa kikwazo kwa shughuli za asasi za kiraia. Na sisemi kwamba serikali itawapa fursa, nasema serikali haitakuwa kikwazo. Kuna tofauti hapo. Kimsingi ukishakuwa asasi ya kiraia ni jukumu lako kutafuta fursa, sio kupewa. Wewe ni jukumu lako la kutafuta fursa na kutafuta sehemu yako katika utatu uliopo, kwa maana ya serikali, private sector na nyinyi hapo katikati. Tutazungumza baadaye haya. Kwa hivyo nawashukuru sana, and having said that, I am ready to be engaged and I am ready to engage. Karibuni sana, asanteni.